Turn the Bible, John chapter 15, verse 4 and 5.
Twende kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15 fungu la 4 na la 5.
Oh, my dear friends, we have a privilege to learn the word of God.
Ndugu zangu, tunayo nafasi ya kujifunza neno la Mungu.
In John chapter 15,
Katika kitabu cha Yohana sura ya 15, sura ya 15 fungu la 4, Yesu anasema,
verse 4, Jesus says, "Abide in me,
kaeni ndani yangu
and I in you, as the branch cannot bear fruit
nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake.
of itself, except, oh, you've done that.
Oh yeah, I've gone, just as the branch cannot bear fruit because this is the
You've gone, okay. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
So our message this morning
Kwa hiyo ujumbe wetu asubuhi ya leo una kichwa kinachosema, tangu tunapoanza kwenye huu mkutano sasa wa kuhubiri Injili,
is entitled, This Work Belongs to Jesus.
kazi hii ni yake Yesu.
When we talk of total member involvement,
Tunapozungumzia juu ya washiriki wote kuhusika,
when we talk about the Great Commission,
tunapozungumzia juu ya wito wetu mkuu,
we're talking about God's own work, His own mission.
tunazungumzia kazi yake Mungu mwenyewe, utume wake mwenyewe.
Evangelism is God's own idea.
Uinjilisti ni kazi ya Mungu mwenyewe.
And so, my dear friends, for us to be able to achieve,
Kwa hiyo rafiki zangu, ili sisi tuweze kufanikiwa katika kazi hii,
we must have a continuous relationship with Jesus.
ni lazima tuwe na uhusiano unaodumu wa kuendelea na Yesu.
Even when we talk about the Great Commission,
Hata tunapoongelea swala hili la wito mkuu,
the greatness of the Great Commission
ukuu wa wito huu mkuu
is because the commissioner is great.
ni kwa sababu atoae wito huu ni mkuu.
Jesus himself
Yesu Kristo mwenyewe, yeye ni mkuu.
is great. Every commission has a commissioner.
Kila wito unakuwa na muhitaji.
The commissioners, those who represent countries,
Wale ambao wanawakilisha nchi
they bear the flag of the countries they represent.
huwa wanabeba bendera ya nchi wanayoiwakilisha.
I understand, my order, you were once an ambassador somewhere.
Oh yes, I was blessed to be.
You were bearing the flag of the country of Tanzania.
Not a question. Daima kulikuwa na bendera ya nchi ya Tanzania kila nilipokuwa.
When you enter in that place of the embassy,
Unapoingia katika lile jengo la ubalozi,
they are summoned as His Excellency.
hiyo ndio jina wanaitwa huko nchi za watu.
Hallelujah, church. So when we talk about the Great Commission,
Kwa hiyo tunapoongea juu ya wito huu mkuu,
it is great because the owner of the commission,
ni mkuu kwa sababu mwenye wito huu
it is not Pastor Lekundayo.
sio mchungaji Lekundayo, wala sio mchungaji Yosefu, wala sio mchungaji Pedro, ni Mungu mwenyewe.
It is not Pastor Joseph. It is not Pastor Pedro. It is God himself. Not any church elder, but God himself.
Si mzee wa kanisa yeyote, lakini Mungu mwenyewe.
So the greatness of the Great Commission
Kwa hiyo ukuu wa wito huu mkuu
is because the commissioner is great.
ni kwa sababu yeye atoaye wito huu ni mkuu, kwa sababu wokovu ni mkuu,
Salvation is great. Jesus, the Creator, the Redeemer, is great.
Yesu muumbaji mkombozi ni mkuu,
The church is great.
kanisa ni kuu,
The coming of Jesus shall be great.
na kuja kwa Yesu kutakuwa kukuu.
Salvation is great.
Wokovu ni mkuu,
Redemption is great.
ukombozi ni mkuu,
Being baptized is great.
Kubatizwa ni ukuu,
Serving the Lord is great.
kumtumikia Bwana ni mkuu.
And so it is a great commission.
Kwa hiyo huu unakuwa ni wito mkuu.
And so when Jesus is talking to his disciples, he knew what they were going to go through.
Kwa hiyo Yesu anapoongea na wanafunzi wake, yeye alitambua nini watakachokipitia
As he leaves the planet Earth,
pale atakapokuwa anaondoka katika sayari hii ya dunia.
he wanted them to fulfill the mission.
Aliwahitaji wahakikishe kwamba wanatekeleza wito huu.
And so he says to them, in John 15 verse 4,
Kwa hiyo basi utume huu alikuwa anawaambia. Kwa hiyo Yohana 15 fungu la 4, kaeni ndani yangu,
abide in me. Abide in me, and I in you.
kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
As the branch cannot bear much fruit
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake.
of itself,
Go ahead. Peke yake
unless it abides in the vine.
ilisipokaa ndani ya mzabibu.
Unless you and I abide in Christ.
Isipokuwa sisi tukakaa ndani ya Kristo, wewe na mimi.
And so, my dear friends, I'm saying we have a mission.
Kwa hiyo rafiki zangu, nataka niwaambie kwamba tuna utume.
The mission to share the good news.
Utume huu ni wa kushiriki habari njema,
To tell somebody about the goodness of Jesus.
kumweleza mtu mmoja au mwingine juu ya wema wa Yesu, kile ambacho tumekionja sisi juu ya Yesu.
What we have tasted about Jesus. Yes, my dear friends, if you and I are to fulfill the mission,
Ndiyo rafiki zangu, kama sisi tutakuwa tutatekeleza utume huu,
we need to abide in Jesus.
tunahitaji kukaa ndani ya Yesu.
Jesus said, abide in me.
Yesu alisema, kaeni ndani yangu.
He was aware of the challenges ahead.
Yeye alikuwa ametambua changamoto zilizokuwa zinakuja mbele.
Remember in Acts chapter 1 verse 8,
Unakumbuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza fungu la 8, anasema bakini katika chumba kile cha juu mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
he says, remain in the upper room until you receive the power of the Holy Spirit. When you receive the power of the Holy Spirit, you shall be my witnesses in Judea, in Decapolis, in Capernaum, in Thyatira,
Mtakapokuwa mmepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu Yuda, katika miji 10, katika mji wa Kapernaum, katika mji wa Thyatira, katika Asia ndogo yote.
in the entire Asia Minor. But how will they go?
Lakini watawezaje kwenda
To the very people who crucified Jesus,
kwa wale wale ambao walikuwa wamemsulubisha Yesu,
the very people who nailed the Master,
wale wale ambao walimweka msalabani kwa misumari,
the very people who rejected Jesus?
wale wale waliomkataa Yesu?
How will they go?
Watawezaje kwenda kwa watu wale wale?
To the very people, the very people, how will they go?
Wale wale wataweza kwendaje kwao?
They were filled with fear.
Walijazwa na woga, lakini Yesu
But Jesus knew the challenges ahead.
alikuwa ameziona changamoto hizi kabla ya wakati wake.
So he says, abide in me.
Sasa ndio anawaambia kwamba wakae ndani yake.
I'm talking to you, my dear brothers and sisters, the fellow baptized members of this church.
Nawaambia nyie ndugu zangu na dada zangu, wale ambao ni wabatizo wa kanisa hili kama mimi, wengine mmekuwa katika kanisa hili labda kwa miaka 5, labda kwa miaka 10.
Some of you have been in this church maybe for 5 years, maybe for 10 years. Yes, Magomeni Choir, thank you.
Asante sana kwaya ya Magomeni.
Thank you for the wonderful singing.
Tunashukuru sana kwa uimbaji mzuri.
I heard of Magomeni Choir in Tanzania
Nilisikia juu ya habari ya kwaya ya Magomeni ya Tanzania zaidi ya miaka 20 iliyopita
more than 20 years ago from the late Dr. Mwamakamba.
kutoka kwa mchungaji hayati Mwamakamba
When he was at EAD there,
alipokuwa kwenye ile division ya Afrika Mashariki miaka mingi iliyopita.
many, many years ago. In fact, more than 25 years ago.
Hii ni zaidi ya miaka 25 iliyopita.
That's when I heard about Magomeni Choir.
Hapo ndipo niliposikia habari ya Magomeni.
So when they told me, you are coming to Magomeni,
Kwa hiyo nilipoambiwa naenda Magomeni, nikasema ndio pale mahali palipokuwa na ile kwaya kubwa, na kwa hakika mko hapa, kwaya ya Magomeni.
I said, and sure enough, you are here. Magomeni Choir. Did you give them amen after singing?
Je, mliwapatia amina ya kutosha alipokuwa naimba?
I didn't hear that one.
Sikuisikia hiyo.
Give them another one.
Toa ni nyingine ta.
You have tried. Now, let's be a bigger one.
Mmejitahidi. Hebu tufanye kubwa zaidi.
Hiyo ni kubwa zaidi.
Zaidi. Yeah, more.
Okay.
Yeah. Asante sana.
But Jesus knew the challenges the believers will go through.
Lakini Yesu alijua changamoto ambazo waumini watapitia.
And then he said to them, abide in me.
Alafu akawaambia, kaeni ndani yangu.
Do you understand what it means to abide in Jesus?
Je, unaelewa nini maana ya kukaa ndani ya Yesu?
To stay in Jesus.
Kukaa ndani ya Yesu.
And Jesus does not only say abide in you, in me,
Na Yesu hasemi tu peke yake kaeni ndani yangu,
but he says, and I in you.
na yeye anamalizika kusema na mimi ndani yenu.
So, my dear friends, when you abide in Jesus,
Kwa hiyo rafiki zangu, unapokaa ndani ya Yesu,
in other words, you commit your life
kwa lugha nyingine unakuwa umeweka maisha yako katika mikono ya Muumbaji,
in the hands of the Creator, in the hands of the great physician,
katika mikono ya tabibu mkuu,
in the hands of the Redeemer,
katika mikono ya mkombozi,
in the hands of the Sustainer.
katika mitihani katika mikono ya uhuishaji, kukaa ndani ya Kristo.
Abide in Christ. Now, when you go down to verse 5, verse 15, he says, I am the vine,
Ukienda fungu la 5 sasa, anasema hivi, mimi ni mzabibu,
and you are the branches.
ninyi ni matawi.
He who abides in me,
Yeye akae ndani yangu nami ndani yake, ana huyo huzaa sana.
and I in him bears much fruit. That is the emphasis we get there.
Sasa hapa tunapata msisitizo.
When the Bible says, abide in me,
Kwa Biblia inaposema kukaa ndani yangu,
Jesus is saying, remain in me,
maana yake Yesu anasema udumu kwangu licha ya chochote kitakachotokea.
no matter what. Remain in Jesus.
Yaani udumu kubaki katika Yesu.
Stay in Christ.
Kaa katika Kristo.
That's the etymology of abiding in Jesus.
Sasa hiyo ndiyo maana ya msingi ya kukaa ndani ya Yesu.
Continue in Christ.
Endelea katika Kristo.
Whether you are rich or poor,
Uwe tajiri au maskini, kaa ndani ya Kristo.
abide in Christ. Whether things are okay or not okay, abide in Christ.
Mambo yawe mema au yasiwe mema, wewe kaa ndani ya Kristo.
Yes, my dear friends, we will be successful in evangelism
Ndiyo rafiki zangu, tutakuwa na mafanikio makubwa katika uinjilisti
if we abide in Christ.
kama tutakaa ndani ya Kristo.
We will have the courage to invite others
Tutakuwa na ujasiri wa kuwaalika wengine
as we abide in Christ.
kwa kadri tunavyoendelea kukaa ndani ya Kristo,
For we shall tell the story of what Jesus has done for you.
kwa sababu tutakuwa na nafasi ya kushiriki uzoefu wa hadithi ya kile ambacho Kristo amekifanya ndani yetu.
When you abide in Jesus, you will tell the personal testimony
Tunapokuwa tumekaa ndani ya Kristo, tutawapatia ushuhuda binafsi
of what Jesus has done for you.
kwa kile ambacho Kristo amekifanya kwako.
You will share the good news of how good it is to walk in Jesus.
Wewe utashiriki habari njema jinsi gani ilivyokuwa bora kwa kutembea katika Kristo.
Yes, my dear friends, that is a call.
Ndiyo rafiki zangu, huo ni wito.
The Apostle Paul poses a question.
Mchungaji Paulo anauliza swali lifuatalo
In Romans chapter 8,
katika kitabu cha Warumi sura ya 8 sura ya 35.
verse 35, he says, who shall separate us
Sema, nani atakaye tutenga
from the love of Christ?
kutoka katika upendo wa Kristo?
That's the question.
Hilo ndilo swali.
Who shall separate us?
Nani atakaye tutenga?
After hearing the call from Jesus,
Baada ya kusikiliza wito kutoka kwa Kristo,
the invitation of Jesus, you know where he met Jesus on the Damascus Road.
mwaliko wa Kristo. Unajua Paulo alikutana wapi na Yesu katika barabara ya Damascus?
After experiencing the beauty and the love of Jesus,
Baada ya kuwa amepata uzoefu wa wema na upendo wa Kristo, huyu mtume Paulo
the Apostle Paul says, who shall separate us
anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
from the love of Christ? My brother, my sister, who shall separate you?
Dada yangu, kaka yangu, nani atakaye kutenga wewe?
Who shall separate you?
Nani atakaye kutenga wewe?
Who shall separate you from the love of Jesus?
Nani atakaye kutenga wewe na upendo wa Kristo?
And the Bible enumerates some things here.
Na sasa Biblia hapa inatoa baadhi ya vitu.
Is it tribulation
Je, itakuwa ni mateso au itakuwa ni zahma?
or distress? Is it persecution
Je, itakuwa ni mateso au njaa
or famine? Could it be disease?
au itakuwa ni maradhi?
What shall separate you from the love of Jesus?
Ni nini kitakachokutenga wewe kutoka katika upendo wa Kristo?
Is it sickness that you have come to church, they have prayed for you, and you are not healed?
Je, ni maradhi kwamba umekuja kanisani, wameshakuombea na wewe bado hukufanya kuponywa?
Therefore, you look for ngangas.
Kwa hiyo baada ya hapo unaenda kutafuta waganga.
What shall separate? Who shall separate us from the love of Jesus?
Ni nani atakaye kutenga kutoka kwa upendo wa Kristo?
Is it nakedness?
Je, ni uchi?
Is it poverty?
Je, ni umaskini?
What shall separate us
Nini kitakachotutenga sisi kutoka katika upendo wa Kristo?
from the love of Jesus? The one who has been with us, the one who called us, the one who has sustained us.
Yeye ambaye amekuwa pamoja nasi, yeye aliyetuita sisi, yeye ambaye ametuegemeza maisha yetu.
Who shall separate us from the love of Jesus?
Ni nani atakayetutenga kutoka katika upendo wa Yesu?
That's the question this morning.
Hilo ndilo swali asubuhi ya leo.
That's the question this morning.
Hili ndilo swali asubuhi ya leo.
The Apostle Paul says, no, in all these things, we are more than conquerors.
Mtume Paulo anasema, la, katika mambo hayo yote tunashinda,
Conquerors in Jesus.
na zaidi ya kushinda kwa Yesu, kwake yeye aliyetupenda.
Through him who loved us. Not in our own power.
Si kwa uwezo wetu wenyewe, si kwa elimu zetu, si kwa ufahamu wetu, lakini sisi ni zaidi ya washindi katika Yesu.
Not in our education. Not in our knowledge. But more than conquerors in Jesus. Hallelujah.
Amen.
We are more than conquerors
Sisi ni zaidi ya washindi
in Jesus.
katika Yesu.
We are here, brothers and sisters, today
Tuko hapa dada zangu na kaka zangu
because of what Jesus has done.
kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekifanya.
And yet we have a mission.
Lakini vile vile tuna utume,
We have an assignment to share the good news.
tuna agizo la kushiriki habari njema.
Who shall separate you
Nani atakaye kutenga wewe kutoka katika upendo wa Yesu?
from the love of Jesus? Jesus says on verse 1,
Yesu katika fungu la kwanza sura ya 15 kitabu cha Yohana anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli
I am the true vine, and my Father is the vine dresser.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Every branch in me
Kila tawi ndani yangu
that does not bear fruit,
lisilozaa matunda huliondoa,
he takes away. And every branch that bears fruit,
na kila tawi lizaalo matunda hulisafisha
he prunes, that it may bear much more.
ili lizidi kuzaa.
Those are the first few verses
Yaani hayo ni mafungu machache ya kwanza
in that pericope, in that chapter.
katika sura ile.
When you look at the vine,
Unapoangalia
the grapevine
mzabibu
is so useful.
ni muhimu sana kujua mambo yanayohusu mzabibu.
You see, it produces fruit to eat,
Huwa inatoa matunda kwa ajili ya kuliwa,
raisins to store,
zabibu ambazo zimekaushwa kwa ajili ya kuhifadhiwa,
and wine for meals and ceremonies,
na mvinyo kwa ajili ya vyakula na pamoja na sherehe.
like the Holy Communion.
Kwa mfano, tunapokuwa na meza ya Bwana, huo ni mti mmoja
A single vine supports numerous branches
huwa unatoa msaada kwa matawi mbalimbali, na hiyo matawi ndio zinazaa matunda mengi sana ya mzabibu.
and bears many grapes. In the Old Testament, grapes symbolize Israel's fruitfulness,
Katika Agano la Kale, zabibu zinaonyesha au zinawakilisha ule wingi wa uzaliwaji wa Wayahudi,
Israel's gratefulness in doing the work of God on earth,
ambayo inaendana na utekelezaji wa majukumu yao duniani kwa ajili ya Mungu,
as revealed in Psalm number 80
kama ilivyoonyeshwa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 80
and Ezekiel verse 19.
na Ezekieli sura ya 19.
In the Passover meal,
Katika ile meza ya Bwana,
the fruit of the vine symbolizes God's goodness to his people.
lile tunda la mzabibu linaonyesha wema wa Mungu kwa ajili ya watu wake.
So Jesus says, I am the vine, you are the branches.
Kwa hiyo Yesu anaposema mimi ni mzabibu, nyie ni matawi,
He who abides in me and I in him bears much fruit.
yeye akae ndani yangu nami ndani yake, huzaa sana.
Oh, my dear friends, we will bear the fruits of the righteousness of Jesus.
Rafiki zangu, sisi tutazaa matunda ya haki ya Yesu,
We will grow spiritually
tutakuwa kiroho
as we abide in Jesus.
tunavyoendelea kukaa ndani ya Yesu.
We will continue loving one another
Tutaendelea kupendana sisi kwa sisi tunapokaa ndani ya Yesu.
as we abide in Jesus. It will be our joy to share the good news.
Itakuwa ni furaha kubwa kwetu sisi kushiriki habari njema tunapoendelea kukaa ndani ya Yesu.
When we abide in Jesus, we will desire to invite others
Tutakuwa na shauku ya kualika
to Jesus, our neighbors to Jesus, our business counterparts to Jesus.
wengine kwa Yesu, majirani zetu kualika kwa Yesu, wale tunaofanya nao biashara kwa kualika kwa Yesu.
Yes, my dear friends, we are required, therefore, to be fully connected to Jesus.
Ndiyo rafiki zangu. Kwa hiyo hapa tunapaswa kwamba tuwe tumeunganika na Kristo kikamilifu.
Remaining in Jesus means believing in the Son of God
Kubakia ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu maana yake ni kuamini juu ya huyu mwana wa Mungu kama mkombozi wa dunia hii.
as the Redeemer of the world. Remaining in Christ, it means following him
Kubakia ndani ya Kristo nina maana kwamba ni kumfuata kama Mwokozi na Bwana wa maisha yetu.
as the Savior and the Lord of our lives. It means continuing to believe in the good news.
Ina maana kwamba tuendelee kuamini juu ya habari njema.
Yes, my dear friends.
Ndiyo rafiki zangu.
It also means that we continue relating with one another.
Maana yake vile vile kwamba tutaendelea kuhusiana na wenzetu.
We cannot invite people into the church of God, to Magomeni Adventist Church, without us being together as a loving team of the servants of God.
Hatuwezi kuwaalika watu kuja katika kanisa la Mungu kama kanisa la Waadventista Sabato Magomeni bila ya sisi kuwa pamoja kama timu ya wapendanao wanaomtumikia Mungu.
Here we are talking of soul winning.
Hapa tunazungumzia swala la kuvuta roho.
Each member must win one soul
Kila mshiriki lazima alete roho moja, yaani kama hitaji la msingi.
as a minimum requirement. Oh, my dear friends, Ellen G.
Rafiki zangu,
White says these words.
Mama White anasema maneno yafuatayo.
Signs of the Times, April 18.
Hili linanukuliwa kutoka kitabu cha Signs of the Times, April 18.
Our professions are worthless
Taaluma zetu hazina maana
unless we abide in Christ.
tusipokaa ndani ya Kristo,
For we cannot be living branches
kwa sababu hatuwezi kuwa matawi yaliyo hai
unless the vital qualities of the vine abound in us.
kusipokuwepo na misingi ya uhai ya mti kuwa ndani yetu sisi.
When this condition is fulfilled in those who profess to believe in Christ,
Hitaji hili likithibitishwa au likihakikiwa katika wale ambao wanatamka kuwa waamini wa Yesu,
those who believe in the present truth,
waaminio ukweli huu wa sasa,
we shall see a prosperous church.
tutaona kanisa lenye mafanikio na maendeleo makubwa sana,
For its members
kwa sababu washiriki wake
will not live unto themselves,
hawataishi kwa ajili yao wao wenyewe,
but unto him who died for them.
lakini wataishi kwa ajili yake yule aliyekufa kwa ajili yao.
And there will be flourishing branches
Na kwa sababu hiyo kutakuwa na matawi yenye afya sana
of the living vine, which is Jesus.
ya mzabibu ulio hai ambaye ni Yesu.
That's why Jesus says, abide in me,
Ndiyo maana Yesu anasema, kaa ndani yangu
and my words abide in you,
na neno langu likae ndani yenu,
and you will ask whatever you desire,
ndipo mtakapouliza chochote mtakacho,
and it shall be done for you.
nacho kitafanywa kwa ajili yenu.
So the question this morning, beloved, what is your desire?
Kwa hiyo basi asubuhi ya leo swali ni, hitaji lako ni lipi?
What is your longing?
Wewe unahitaji nini?
What do you want Jesus to do for you?
Wewe unataka Yesu akufanyie nini?
When you are coming back from home this morning,
Wewe utakapokuwa unarudi nyumbani asubuhi ya leo, wewe ulipokuwa unatoka nyumbani kuja kanisani asubuhi ya leo, ulikuja na hitaji gani la kumletea Yesu akufanyie?
when you came to church this morning, what do you want Jesus to do for you? What is your longing from Jesus?
Wewe unahitaji lipi ambalo unapenda Yesu alifanyie?
What is your longing?
Wewe unahitaji gani?
What is your prayer that you want Jesus to do for you?
Wewe unaombea nini? Ni ombi gani ambalo unataka Yesu akutendee?
What is your desire?
Wewe unahitaji lipi?
What is it that you want from Jesus?
Je, ni nini ambacho unakihitaji kutoka kwa Yesu?
Oh, my dear friends, this is the question.
Rafiki zangu, hili ndilo swali.
This is the question this morning.
Hili ndilo swali asubuhi ya leo.
Abide in Jesus.
Kaeni ndani ya Kristo.
As we're looking forward to the soon coming of Jesus,
Tunapotazamia kuja kwa Yesu kwa mara ya pili,
as we are waiting for the chief commander,
tunapomsubiri kamanda wetu mkuu
the captain of the host of Israel,
ambaye ndiye mkuu wa jeshi la Israeli,
as we're looking forward to the coming of the pastor of this church,
tunapotazamia kuja kwa mchungaji wa kanisa hili ambaye ndiye mchunga kondoo mkuu aliyekupenda wewe akanipenda nami,
the great shepherd, the one who loved you and I, continue abiding in Christ.
endelea kukaa ndani ya Kristo.
As you do God's work here in Tanzania, abide in Christ.
Unapoendelea kufanya kazi katika nchi ya Tanzania ya Mungu, kaeni ndani ya Kristo.
As you sing for Jesus, Magomeni, abide in Christ.
Unapoomba kwa ajili ya Yesu kwa ya Magomeni, kaeni ndani ya Kristo.
As you lead the church of God, abide in Christ.
Unapoongoza kanisa la Mungu, kaeni ndani ya Kristo.
As you do evangelism, abide in Christ.
Unapofanya uinjilisti, kaa ndani ya Kristo.
Young people, abide in Christ.
Vijana, kaeni ndani ya Kristo.
Men of God, abide in Christ.
Watu wa Mungu, kaeni ndani ya Kristo.
Women in his church, abide in Christ.
Wamama katika kanisa hili, kaeni ndani ya Kristo.
You who preach the gospel, abide in Christ.
Nyie mnaohubiri Injili, kaeni ndani ya Kristo.
As you conduct Bible studies, abide in Christ.
Mnapoendelea kufundisha mafundisho ya Biblia, kaeni ndani ya Kristo.
In your relationship, abide in Christ.
Katika mahusiano yenu, kaeni ndani ya Kristo.
In your marriage, abide in Christ.
Katika ndoa zenu, kaa ndani ya Kristo.
In your business, as you sell your merchandise, your vegetables, as you sell in your shop, abide in Christ.
Katika biashara zenu, unapouza bidhaa zako, mboga za majani, unapouza katika duka lako, kaa ndani ya Kristo.
As you do in your farm, abide in Christ.
Unapofanya kazi katika shamba lako, kaa ndani ya Kristo.
As you labor in your company, abide in Christ.
Unapofanya kazi katika kampuni yako, kaa ndani ya Kristo.
Jesus is looking forward for men and women who will abide in him.
Kristo anatazamia kwa wanaume na wanawake watakaokaa ndani yake.
While sin increases, sin increases.
Wakati dhambi inapoongezeka, Mungu anatazamia kuona watoto wake ambao watakaoishi katika maisha haya
God is looking for his children who will live in a sinful environment among sinful people,
kati ya watu wenye dhambi, lakini watakuwa wanakaa ndani ya Kristo.
but they abide in Jesus. Someone says, I don't care about how much you know.
Mtu mmoja anasema, Sitajali unajua kiasi gani,
but they look forward how much you love Jesus.
lakini nataka niangalie unampenda Yesu kiasi gani.
Do the people see the love of Jesus?
Je, watu wanaona upendo wa Yesu?
Do we demonstrate the love of Jesus?
Je, tunadhihirisha upendo wa Yesu?
Our call this morning, our invitation this morning from the King of Kings is that we abide in Christ.
Wito wetu asubuhi ya leo, mwaliko wetu mkuu asubuhi ya leo kutoka kwa mfalme wa wafalme ni kwamba tukae ndani ya Kristo.
If we do so, we shall share the good news.
Tukifanya hivyo, kwa hakika tutashiriki habari njema, tutawaalika jirani zetu, tutaombeana sisi kwa sisi, tutaegemezana sisi kwa sisi, tutanyanyuana sisi kwa sisi.
We shall invite our neighbor. We shall pray for one another. We shall support one another. We shall lift up one another. Magomeni Church, abide in Christ.
Kanisa la Magomeni, kaeni ndani ya Kristo.
No matter what you face in life, abide in Christ.
Haijalishi unapitia uzoefu gani katika maisha, dumu katika Kristo.
Abide in Christ.
Kaeni ndani ya Kristo.
You may lose your loved ones.
Unaweza ukapoteza hata ndugu zako, dumu katika Kristo.
Abide in Christ. Your business may go down.
Biashara yako hata inaweza kuanguka, wewe kaa ndani ya Kristo.
Abide in Christ. Jesus never fails.
Yesu hashindwi kamwe.
Jesus never fails.
Yesu hashindwi kamwe.
This morning, my dear friends, is it your desire?
Asubuhi ya leo rafiki zangu, je, ni hitaji lako?
Is it your desire?
Je, ni hitaji lako
Not by might or by power, but by the grace of God,
kwamba kwa nguvu na kwa uwezo, lakini kwa neema ya Mungu utakaa ndani ya Kristo?
to abide in Christ? If that is your desire, say amen out there.
Kama hilo ndilo hitaji lako, sema amina hapo.
Again, is it your desire this morning to commit your life to Jesus, to walk with Jesus, to live in Jesus?
Tena, je, hilo ni hitaji lako asubuhi ya leo? Kujitoa maisha yako kwa Yesu, kutembea pamoja na Yesu, kuishi ndani ya Kristo.
If that is your desire, and if that is your prayer, that by the grace of God, I may not be righteous, but Father, give me the opportunity
Kama hilo ndilo shauku yako na hilo ndilo ombi lako, kwamba kwa neema ya Mungu mimi naweza nisiwe mwenye haki, lakini kama nikipewa nafasi ya kubaki ndani yako kwa kadri ninavyoendelea kuwa hai, nitakaa ndani ya Kristo.
to abide in you as long as I live, to abide in Jesus. If that is your prayer, I invite you to stand up right now.
Kama hilo ndilo ombi lako, ninakuomba usimame pamoja nami.
May God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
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 As you make a decision for Jesus.
Kwa jinsi unavyofanya maamuzi makubwa kwa ajili ya Yesu.
As you make a decision for Jesus.
Kwa jinsi unavyofanya maamuzi kwa ajili ya Yesu.
Yes, my dear friends, we are going to have a special prayer.
Ndiyo rafiki zangu, tutakuwa na ombi maalum.
My dear pastors, I invite you to come forward.
Wachungaji na wakaribu, mkaribisha mkuje hapa mbele.
Is there someone this morning
Je, kuna yoyote kati yetu hapa ambaye anataka kusema, Yesu Bwana, hebu nifanyie mimi kile ambacho jui changamoto gani unaipitia dada?
you want to say, Lord Jesus, do for me what I cannot do for myself? Is there somebody this morning needing a special prayer?
Je, kuna yoyote kati yetu hapa asubuhi ya leo anayehitaji ombi maalum?
If you are there, my brother, if you are there, my daughter, if you are there, my son, if you are there, my sister, in the name of Jesus, I invite you to come.
Kama upo hapa kaka, kama upo hapa binti yangu, kama upo hapa mwana wangu, kama uko hapa dada yangu, katika jina la Yesu ninakualika uje hapa mbele.
Just to come right now.
Njoo hapa mbele.
Just to come.
Njoo hapa mbele.
Just to come.
Njoo hapa mbele.
God bless you.
Mungu awabariki.
Abide in Christ.
Kaeni ndani ya Kristo.
Abide in Christ.
Kaeni ndani ya Kristo.
Abide in Christ.
Kaeni ndani ya Kristo.
The devil is not happy when he sees you walking with a joyful life.
Unajua muovu hana furaha akikuona ukitembea kuja hapa na furaha.
Your safety is abiding in Christ.
Usalama wako ni kukaa ndani ya Kristo.
The enemy is not happy when he sees the church involved in love one with another.
Mwovu ambaye ni adui yetu hana furaha anapoona kwamba kanisa linajihusisha katika kupendana sisi kwa sisi.
When he sees husband and wife loving one another.
Akiona mume na mke wakipendana, mwovu hana furaha.
The devil is not happy when he sees children obeying their parents. The devil is not happy.
Wakiona watoto wanatii watoto wazazi wao, kaeni ndani ya Kristo.
Abide in Christ. The devil is not happy when your business is doing better.
Mwovu hana furaha wakati biashara yako ikiendelea kushamiri, unapoendelea kushamiri mahali pako pa kazi, mwovu hana furaha.
When you are doing better in your working place. The devil is not happy. Your safety is to abide in Christ.
Usalama ni kudumu kukaa ndani ya Kristo.
Abide in Christ.
Dumu kukaa katika Kristo.
Come to Christ.
Njoo kwa Kristo.
Come to the feet of the cross.
Njoo miguuni pa Yesu.
When he blesses, he blesses.
Anapobariki hubariki, na hakuna anayeweza kulaani.
And no one can curse. Just to come.
Njoo tu,
We'll pray with you.
tutaomba pamoja nawe.
Even those who are making a decision to accept Jesus as a personal savior, maybe for the first time, maybe for the second time, even you are invited to join the team.
Hata wale ambao wanafanya maamuzi kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hata labda kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili, hata wewe nawe umekaribishwa ujiunge pamoja nasi hapa.
Just come to the burden bearer.
Njoo tu, tafadhali njoo.
Come to our Redeemer.
Njoo kwa mkombozi wetu.
Pastor, may I invite you to give us that prayer.
Mchungaji, ninaomba sasa ubariki kusanyiko hili.
A prayer of hope.
Hili itakuwa ni ombi la tumaini, itakuwa Ni ombi la ukombozi,
A prayer of redemption. A prayer of revival.
litakuwa ni ombi la uamsho,
A prayer of power beyond power.
Huyu litakuwa ni ombi la nguvu zaidi ya nguvu.
Wimbo namba 146, tuimbe wote. Beti wa 4.
Tuombe.
Let us pray.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni,
Our God and our Heavenly Father,
Mungu uliye hai, Mungu uliyeumba mbingu na nchi,
the living God who created heaven and earth,
tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako tulilosikia kutoka kwa mtumishi wako Mchungaji Mulambo.
how grateful we are for the spoken word from your man servant, Elder Mulambo.
Tunakushukuru kwamba katika mwanzo huu wa mikutano ya kurudi nyumbani
We are so grateful that in these beginnings of homecoming meetings,
umetuandaa kuwa ndani yako,
you have prepared a stage for us to remain in you.
na kwamba tukiwa ndani yako Kristo
And that when we remain in you, Jesus,
tutazaa matunda,
we shall bear fruits.
na matunda hayo yataonekana.
And these fruits will be evident to all.
Kama tulivyosimama kwa miguu yetu
As we have taken to our feet in response to your call,
tukiitikia wito wako, Mungu wetu, tunaomba tutakase
we pray for a cleansing,
ili tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yetu.
that we may be ready for the great work ahead of us.
Kama tulivyotembea kuja mbele yetu,
As we walked to the front,
kwamba kila mmoja anajua maisha yake yalivyo.
that each one of us knows their lives.
Tunaomba Bwana utupokee jinsi tulivyo.
We pray that you accept us the way we are.
Tusamehe dhambi zetu.
Forgive us of our sins.
Tuimarishe katika mikutano hii inayoanza, kisiwepo kikwazo chochote
Strengthen us. In these meetings that have just set course, that none of the obstacles exist
kutokea kwetu wenyewe
from us as individuals or even from outside.
na hata kutokea nje. Kila mmoja asimame katika zamu yake.
May each one of us stand on their call of duty.
Lakini zaidi ya yote Bwana, ututume kwenda kujihusisha,
But above everything else, Lord, send us to get involved.
ili kila mmoja akaseme kwamba hakika katika mahubiri haya na mimi nimeleta mtu mmoja.
That end of the day, each one of us may say, truly, I got some person brought to Christ.
Na hiyo itawezekana ikiwa tutakuwa ndani yako.
That will be possible only if we shall remain in you.
Maana sisi ni matawi, yakiwa ndani yako
Because we are only branches that if we abide in you, we shall bear fruits.
tutazaa matunda. Tubariki, Bariki mhudumu wetu
We pray a special blessing for the man servant
na wahudumu wote watakaohudumia katika mikutano hii.
and all those that will be of service in these meetings.
Lakini zaidi ya yote tuletee watu watakaokuja kusikiliza neno
Above everything else, we pray that you bring us people that will come to listen to your word
na watu ambao watafanya maamuzi.
and those who will make decisions.
Ndio ombi letu katika jina la Yesu.
This is our prayer in Jesus' name.
Amen.
Amen.